Kwani nyie mnafeli wapi? Wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika Simba jana Jumapili wakiwa ugenini walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya wenyeji wao de Agosto na kujiweka katika nafasi nzuri ya kutinga hatua ya makundi ya michuano hiyo. Na baada ya ushindi wao huo, mashabiki walitamba mitandaoni huku swali kubwa ambalo walijiuliza likiwa ni hili: kwani nyie mnafeli wapi? Likielezwa kwa timu nyingi za Tanzania ambazo juzi Jumamosi zote zilishindwa kupata ushindi katika mechi za kafu. Yanga na Kipanga ya Zanzibar ziliambulia sare dhidi ya Al Hilal na Club Africain mtawalia, wakati Azam ilikumbana na kipigo cha mabao 3-0 ugenini dhidi ya Al Agda ikiwa nchini Libya. Lakini Simba jana ikafanikiwa kuwa timu pekee ya Tanzania kushinda mechi ya kwanza ya raundi ya pili ya michuano ya kimataifa na kuwa katika mazingira mazuri zaidi ya kutinga makundi. De Agosto sio timu ya kubeza, ilitinga nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika juzi juzi tu mwaka 2018 kabla ya kutolewa na Esperance ya Tunisia ambao walikwenda mbele na kutoa ubingwa wa michuano hiyo. Mchezo huo ambao ulianza saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya pili ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Novemba 11 nchini Angola. Mchezo huo ambao ulianza saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya pili ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Novemba 12 nchini Angola. Licha ya kuwa ugenini, lakini Simba walianza mchezo huo kwa kasi na kupata bao la kuongoza ikiwa ni dakika 18 kupitia kwa Clatous Chama dakika 8 ya mchezo akitumia asisti ya Agustini Okra. Dakika ya 21 Mzamiru Yassin alipiga shuti kali kutoka nje ya 18, lakini kipa wa de Agosto Kolo Sebastian akaokoa. Dakika ya 31 kisha Aishi Manula alilazimika kuokoa shuti kali la mshambuliaji wa de Agosto Jerese dakika 37. De Agosto walifanya shambulizi la kushtukiza langoni mwa Simba, lakini mlinzi wao Joash Onyango akaondoa hatari. Agustini Okra alitoka dakika 60, nafasi yake ikachukuliwa na Kennedy Juma. Simba walipata bao la pili dakika 62 kupitia kwa Israel Mwenda akitumia vizuri asisti ya Sadio Kanouté. Dakika ya 72 Agosto walifunga ila ikawa ni offside. Simba walipata bao la tatu kupitia kwa Moses Phiri dakika 75 kupitia asisti ya Chama. Dado aliifungia de Agosto bao la kufutia machozi kwa penati dakika ya 76 iliyotokana na Kennedy Juma kuunawa mpira katika eneo la hatari. Simba sasa wataingia kwa kujiamini katika mchezo wa marudiano Jumapili hii kwenye uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam.